Mwanaisha Chidzuga bwana, kabla tusonge mbali, labda tukupatie tu kongole ya kwamba baadhi yetu tuli grow up tukikutazama katika runinga na ni mwanahabari tajika sana, lakini kufikia sasa tumeona ya kwamba State House pale na vyombo vya habari, baadhi ya vyombo vya habari pale kidogo kumekuwa na vuta ni kuvute.
Naam. Naam.
Je, kufikia sasa hii unadhani ya kwamba kuna mipaka ambayo labda vyombo vya habari vimekiuka ama vimevuka, ama hali iko namna gani?
Na lilizungumzia kabisa mwenyewe Mwanaisha, unless labda ilikuwa ni
Ndio. Ndio.
Naam.
pseudo account ile katika ukurasa wa katika social media Mwanaisha, ehe.
Twitter.
Twitter pale.
Ukayazungumzia haya na nafikiri uliona bloggers wengi wakisema kwamba Mwanaisha, mbona tena sasa unataka inaitwaje, tutaitaje, unataka kupaharibu mahali ambapo pamekukuza hata wewe Mwanaisha, tumekuwa huko pamoja.
Ndio.
Yes.
Wajua lazima tu, mimi ni mwanahabari
Yes.
Ndio.
na ni mwanahabari tajika katika sekta ya habari, nimefanya miaka 23.
No.
Na mimi kweli nimekuzwa kupitia shirika hilo hilo ambalo juzi zimeleta taarifa ambazo zimetushangaza sisi wote. Wajua, katika wanahabari kuna sheria unaona lazima zifuatwe, kuna sheria za utendakazi, kuna ethics, kuna mipangilio ambayo unakwenda shule miaka 4 unasoma, alafu kuna ile ambayo fundisho darasani, lakini unafundisha ukiwa ndani ya newsroom.
No. Okay.
Kwa hivyo hatusemi wanahabari msifanye wajibu wenu, lakini fanyeni wajibu wenu kwa njia inayostahili. Tusiandike taarifa za kupotosha, tusiandike taarifa za upande mmoja, tusikubali kuvutwa katika migogoro ya kibinafsi kusukuma ajenda ya mtu binafsi. Maana at the end of the day vyombo vya habari vina jukumu kubwa sana: kuzungumza, kuelimisha, kuelimisha na kuainisha ambazo zinapelekwa kwa wananchi moja kwa moja. Kwa hivyo mimi nimesema tusidunishe viwango vya wanahabari. Maana kwa hivyo nikupe mfano kwenye gazeti la jana, kwenye magazeti ya jana, so ilikuwa wazi tu, kuna picha zimewekwa pale katika headline, jamaa fulani hapa amepose ni mgonjwa hohehahe, wakiuliza Mr.
Yes.
President why, ndio leo taarifa zinaonekana kutoka uchunguzi wa madaktari, jamaa alikuwa hana lolote.
Okay. Ni kweli.
Now you understand where I'm coming from.
Yes, yes.
Ya kwamba hii taaluma ya wanahabari zile sisi tumesomea kwa kutoa majasho, tumekaa miaka kujenga brand.
Yes.
Wewe unajua pale ulipofika, it was not easy.
Very true. Very true. Very true.
Kwa nini tukubali sisi wanahabari taaluma hii iharibiwe hivi sasa? Kenya imetoka mbali katika uhuru wa wanahabari. Kwa nini sisi wenyewe wamiliki wa vyombo vya habari na baadhi ya wanahabari tuharibu zile hatua ambazo zimepigwa na kuchongea baadhi ya wanahabari ambao wanawajibika? Maana sasa samaki mmoja akioza, mnaambiwa sakata zima limeoza.
Sote tumeoza. Very true.
Yeah, imani, I know how passionate, how brave, how hardworking wanahabari wa Kenya wako, lakini kwa nini basi mwharibu hii? Mnatafuta umaarufu ama mnatafuta kutafuta pesa zaidi kuliko taaluma? Maana mwanahabari hana makosa, analinda unga wake, ana familia yake.
Yes.
So he will do what his boss amemwambia afanye, lakini anaonekana mwisho ni nani? Ni mwanahabari.
Yes.
Mwanahabari yule yule kesho anataka kazi pale pengine, akiambia lakini wewe ni mtu ambaye haueleweki. So mimi nilikuwa naongea mama, inaniuma kwa yes, shirika lile limenikuza, lakini shirika lile nilikuamini na wanahabari tajika ambao wanashika nyadhifa mbalimbali kuukuu ndani ya serikali, katika sekta za kibiashara na hata private sector, wanahabari iliyopo hivi sasa katika kituo kile fulani sio huo uliokuwa ambapo shirika hilo lilikuwa linaheshimika. Kwa hivyo mimi kile ninaomba tuweke heshima katika sekta ya wanahabari, tusiwadunishe wanahabari.
All right.